Amchezi?
Sisi bwana, kwanza tunataka CAF watueleze vizuri hizi fitina imekuwaje kutuletea sisi ghafla hizi fitina. Sawa, inawezekana labda mna sababu zenu kukataa ule uwanja. Kwa nini msitoe taarifa mapema? Mbona mwanzo hatukugoma sisi? So walisema tukacheze Zanzibar kwa sababu taarifa ilitoka mapema kwamba Simba watafute uwanja. Tufanye kweli sawa, taarifa ya Simba imepokea jana, tufanye kweli. Sawa, taarifa imetoka jana. Sio muda rasmi wa kutoa taarifa. Kumbuka Simba ishatangaza viingilio mapema. Simba ishaanza kujiandaa. Sisi desturi yetu wana Simba kununua tiketi mapema. Sisi tushaanza kununua tiketi mapema na tushaanza kuzimaliza tiketi mapema. Uwanja, yani kiufupi, kama wajui CAF, kama wajui hiki kitu, tiketi za Simba zishaisha. Yaani zimebaki asilimia chache. Capacity ya uwanja wa Mkapa na capacity ya uwanja huo mnaotaka nyinyi wa Amani ni vitu vili tofauti. Hata nusu yake sio inafika. Au Mzumbe nusu inafika. Haya, mashabiki wanaonunua tiketi hao wako wapi? Tiketi VIP B shilingi 30,000 ambayo 70% yote ishaisha. Tiketi ya mzunguko 7,000 80% zishaisha. Hawa mashabiki tutaenda kuwapeleka wapi? Kuna kipindi CAF mnapofanya hivi vitu muwe mna discuss, mnafuatilia. Sisi hatuwezi kukataa kwenda kucheza Zanzibar. Ule ni uwanja wetu na uwanja ule wa nyumbani pia kama mjui. Sio kama tunaogopa kwenda kucheza Zanzibar, ule ni uwanja wa nyumbani. Shida tayari mashabiki washanunua tiketi. Taarifa zikitolewa mapema. Mbona mwanzo mlitoa taarifa mapema na tulienda tulisafiri kwenda Zanzibar? Kuna mtu aliogoma? Lakini hii tunakataa kwa sababu tayari klabu ishauzia mashabiki tiketi na 78% tiketi kwa ujumla zishaisha. Je, ule uwanja capacity sawa na uwanja wa Mkapa? Basi njooni na fact, mtupe fact sababu gani kugairisha uwanja. Yaani mje na fact muhimu tujue sababu za kugairisha ule uwanja, kubadilisha sababu ni nini. Tunajua si taarifa za chini. Yule rais wa Berkane ndo makamu wa rais wa CAF. Tunajua iko kitu. Sio kama vitu vya kuficha, sisi tunajua hizi fitina. Na mimi Mzumbe kikitu nilishakiona mapema Mzumbe, nilishakukiongea. Hata ile swala la mashabiki kusafiri kwenda watu wengi nilijua tu kwamba wataenda kutufanyia fitina. Uzuri klabu yetu ilishtuka mapema, wakaweka kiwango kikubwa cha hela, watu waende wachache. Tungeenda wengi nyango tuletea fitina Mzumbe. Sisi tungefika kule ungesikia mashabiki wengine wote block hawana uraia, hawaruhusiwi kuja huku Berkane. Kwa hiyo timu ingeanza kuhangaika na mashabiki, wangeacha kufanya vitu vya msingi. Matokeo yake wamekuja na siasa ya uwanja. Tumekubali kubadilisha uwanja, mje na fact ya kueleweka, la sivyo hatuchezi Pro Max.
Kwa nyinyi mnaona
La sivyo hatuchezi Pro Max, hatuchezi kimataifa, inaitwa international, hatuchezi kimataifa.
Ah, we Mandala, una jeulio nyinyi, hamna jeulio.
Sikiliza wewe Mzumbe, Mzumbe, hebu fikiria barua.
Yaani msicheze.
Sasa kama vitu havieleweki, mashabiki tushanunua tiketi si tayari, hatukatai kucheza. Sisi tunahoja, tukisema hatuchezi tunahoja ya msingi, sio hatuchezi tu. Sisi tunaposema hatuchezi tunahoja ya msingi. Mashabiki, timu ilishauza tiketi muda mrefu na huwezi kuilaumu klabu kwa sababu taarifa kubadilisha uwanja kutoka mapema.
Oh, ujue hiyo kafu hiyo.
Kani kafu nani? Kafu nani?
Nani kasha kumgomea?
Kama mtu unapeleka fact, wewe umemuona leo umemuona leo boss kapeleka leo fact, leo umeona magoli leo. Magoli kaandika Kiingereza au nikusomee Kiswahili chake? Magoli anasemaje? Anauliza. Swala sio kubadilisha uwanja. Kwa nini msitoe taarifa mapema? Na za ndani ya taarifa kama usijui Mzumbe. Berkane taarifa kwa nazo toka jana. Na alikopa anajua toka jana, na walishabuki tayari hoteli toka jana. Wanajua kwamba tayari mechi toka jana. Kwa nini Simba waambiwe leo? Iko to kifungu pekee tutawashika. Tutaenda kasi she. Mahakama usuluhishi tunaenda baba. Hii mechi tunaenda kasi. Na waambieni CAF. Simba sio Yanga, sisi tukienda kasi tuna mawakili wasomi. Kipengele kipo kinauliza kama kweli mmekuwa mna mabadiliko ya uwanja, kwa nini msitoe mapema? Na kwa nini mwanze kuwapa Berkane taarifa kabla ya Simba? Yaani kwa nini Berkane wajue kwamba tunaenda kucheza uwanja wa Amani kabla sisi Simba ambao wenyeji? Yaani mgeni ajue mwenyeji tusijue. Hiyo ni fitina na tunaipinga. Kama
Kwa Mandala, wewe unaamini kina nani wanawafanyia figisu?
mimi siamini kwamba sijui Yanga hawezi kutufanyia sisi figisu. Wakubwa wenzetu hawa Berkane ndio wanadili na sisi. Hamna mtu wote katika mkono aliotia, wasijipe watu vyeo. Maana watu washaanza kujipa vyeo.
Hamna mtu wote kutia mkono hapa. Yanga hawawezi kutia mkono katika hizi mechi. Kama ameshindwa kasi hawawezi. Berkane ndio ametia mkono, wanajua kabisa na hiki kitu sisi tunakijua. Wanajua kabisa Simba analitaka ili kombe. Kwa hiyo wameamua kutuletea fitina katika fitina uwanja. Kwa taarifa yao, Benjamini tunacheza uwanja Benjamini mechi. Game inachezwa Benjamini kwa Mkapa. Na weka hii ahadi hautuamini Mzumbe. Hii clip itunze. Game inachezwa Benjamini Mkapa na hutuamini. Sikiliza, Simba ni kubwa tofauti na unavyofikiria.
Magoli analia, we nani unasema Simba anacheza Mkapa?
Magoli kapeleka fakti. Kapeleka fakti mezani na akasema hatuwezi kwenda kucheza Zanzibar bila fakti kueleweka. Kama hujui, nchi yenyewe inataka Simba ichukue ubingwa, serikali inataka Simba ichukue ubingwa. Kwa hiyo mtu atofumba macho katika hili swala. Hamna mtu atofumba macho.
Na Kafu anataka Simba achukue ubingwa.
Kwani uwanja mbovu? Mzumbe, uwanja mbovu.
Sijui, sijakagua.
Ah, wewe hujaona?
Mimi sijakagua sa uwanja.
Ah, hujakagua nyinyi mmerusha nyinyi, wewe mwandishi. Haya Mzumbe, mambo yako hata hujagombana.
Mimi sio mkaguzi.
Ah, tutagombana Mzumbe hapo. Ndio maana nasemaga hivyo hivyo mambo yako Mzumbe tayari umeona sasa balaa lake. Kwa hiyo Mzumbe wewe hujui? Nyinyi si mnaendaga waandishi bana.
Hata mimi mkaguzi.
Ah, alivyoenda waziri, naibu waziri.
Mimi sikuwepo.
No, naibu waziri media zote zilikuwepo na ulikuwepo. Ukuona ule uwanja?
Na sikia sasa ngwambia, naibu waziri ameenda ile siku ambayo Simba wanakuja Tanzania, wanapokelewa baada ya kufuzu kwenda fainali.
Ndio.
Kesho yake asubuhi saa 3 alienda pale kukagua uwanja.
Ndio. Na pitch ikaonekana.
Pichi ikaonekana na akasemaje?
Ipo standard.
Sasa sikia. Sio anaweza kuikarabati?
Pitch ipo standard, shida ilikopo majukwaa na shida sisi sio.
Barua umeiona ya Kafu inasemaje?
Barua inasemaje? Inasema barua si wanasema uwanja kwani mbovu ule.
Ndio nakuuliza mimi, umeona barua inasemaje?
Leo sasa serikali kama wajui kafu. Leo serikali inakuwathibitishia wanakabidhi uwanja afu watoe vipengele vyao. Kwa Mkapa haina kipengele, kipengele wanalete wao kafu baba. Kwa Mkapa nyinyi Berkane hamna pa kutokea. Mechi mnakuja kupiga kwa Mkapa. Kama mmepanga hoteli Zanzibar mtakaa, mtapanda boti mtakuja Lupaso. Mechi Lupaso. Hatumaanishi kama tunaikataa Zanzibar. Zanzibar tuikatai, Zanzibar pia ni nyumbani. Lakini uwanja wa Zanzibar kapasiti yake ni ndogo. Kumbuka hii ni fainali. Kila Mtanzania anatamani akashuhudie kombe linavyotua.
Sasa mbona Kafu wamepitisha sasa kama ni mdogo wenyewe?
Wao si siasa zao.
Ah, wao kuna vitu vyao vingi wameviangalia.
Sikiliza Mzumbe. Kumbuka hiki kitu kukumbuke Mzumbe. Hakuna kombe ambalo limewahi kuja hapa la CAF Tanzania. Kwa hii fainali itakuwa fainali special tofauti na ile fainali ya Yanga. Hii fainali watu wengi wanaenda kushuhudia kwa sababu bingwa anakabidhiwa akiwa katika ardhi yapi ya Tanzania. Kwa hiyo tarajia watu zaidi ya 60,000 watajaa katika uwanja. Hauwezi kuhamisha hii mechi ukaipeleka Zanzibar. Zanzibar inaingiza watu wangapi? Kapasiti yake 15,000 katika mechi ya fainali ya kimataifa ya taifa hii uipeleke Zanzibar.
15,000.
Iko kitu kikubaliki. Lupaso, wana Simba Lupaso, piga moyo konde, mechi Lupaso.
Lakini sasa sawa, lakini sasa wewe mwanzoni hapo Mandala mbona unageuka?
Nunua tiketi.
Mwanzoni ulisema hapo waseme ukweli viongozi. Kama mechi imehamishwa watu wananili wapo taratibu wako na hautaki kupanda boti.
Ah. Sio mimi. Ah, sio mimi.
Hapo ipanda meli ya mizigo, Mandala ipanda meli ya mizigo.
Boti. Ah, kwani boti na raha yake. Ah, wewe usasikize wale watoto wale. Wameenda leo wamekodi wametoa 50,000 pale 50,000 50,000 wamekalishwa kwenye meli mbele, wamekalishwa kwenye boti mbele, ndipo wanaendelesha.
Sasa Mandala sikia, Mandala sikia, tuongee football. Hivi kwa mfano kwa ni mechi ikiwa Zanzibar, uwezo Simba mnyama kakasirika, anataka pointi zake, anataka ubingwa, hawezi kumsimamisha Berkane?
Narudia Mzumbe, sababu ya kukataa kwenda kucheza Zanzibar sio uwanja. Kwani uwanja wa Zanzibar mbaya?
Mzuri.
Sababu kwani sisi fainali kuingia fainali tumeingilia kupitia uwanja gani? Sio tumelifunga Zanzibar na tumeenda kutoa sare South Africa.
Ndio. Ndio.
Sababu sio uwanja, sababu mahitaji. Hii mechi ni special. Kila Mtanzania anatamani akashuhudia hii mechi kwa sababu kombe linakuja. Capacity ya uwanja wa Zanzibar tofauti na capacity ya uwanja wa Mkapa. Mtanzania wowote anatamani akaiona hii mechi. Watu 15,000 huwezi kufanisha na watu 60,000. Watanzania tutajaa ule uwanja na matarajio uwanja ule unajaa na uwanja mwingine mdogo utajaa na mabao kwa watu watajaa. Hauwezi sisi kutupeleka kule Zanzibar. Sasa kama mnatuhujumu, hata wenyewe kafu wajitathmini kwa mara ya pili. Uwanja wa watu 15,000 hauwezi kwenda kuchezesha fainali ya kafu. Hii ni fainali shehe ya kafu. Kumbuka Tanzania katika nchi ambazo zinazopenda mpira, Tanzania inashika namba 1 Afrika. Watu wanaopenda mpira. Wewe shangaa mechi inachezwa watu wanajaa kwenye mabanda kusembuse fainali ya kafu inachezwa Tanzania uwapeleke kule Zanzibar. Ule uwanja ni mdogo. Kwa hiyo lazima tupiganie. Ukionekana Mtanzania wowote unalishadalia ili swala, wewe sio Mtanzania, wewe ni muasi.
Kwa mashabiki.
Nisikilize, Mtanzania mwenye nida, Mtanzania mwenye ndui, Mtanzania hawezi kushadadia hiki kitu. Ukiona Mtanzania anaunga mkono hili swala, itabidi tukuchunguze, wewe sio Mtanzania, wewe ni muasi.
Alafu nimeona kuna watu wanamtaja engineer eti.
Wowote, yani mtu yoyote ambaye anaunga mkono hili swala sio Mtanzania, anatakiwa akamatwe na uhamiaji, atafutwe. Mtanzania
Mchambuzi Farasi wa Vita kutoka EFM na mtangazaji amesema kwamba Engineer Hersi awasaidie Simba ili jambo mechi rudi kwa Mkapa kwa sababu ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
yeye mwenyewe atakasaidiwe kule kuhusu dabi. Ile dabi, yani mwenyewe ataka msaada, kasi kule amefeli, aje atusaidie sisi. Kama kesi ndogo hii hapa ya dabi tu, ambaye hata mimi mwanasheria ningekaa mimi nashinda hii kesi, wamefeli, ndo aje atusaidie sisi. Wewe inakujia akilini Mzumbe?
Lakini na wenyewe wamesema wachezi kama nyie.
Nakuuliza swali.
Wamesema wachezi.
Mzumbe, huyo mtu anaosema hivyo ajiulize kama kesi ndogo tu hii wamefeli kasi. Sembuse hii kesi kubwa, hii kesi ya kimataifa, international case.
Kwani mechi ikienda Zanzibar mnacheza mchezo?
Sikiliza Mzumbe.
Siki nijibu kwanza na mimi.
Angoja kwanza hapo naweka sawa.
Mechi sawa.
This is international case.
Hapo sisi tumekubali kweli wameshindwa kasi.
Hii ni kesi ya kimataifa.
Sikia sasa na kusikiliza ndio, lakini wewe umesema kwamba wameshindwa kasi.
Ndio. Ndio.
Kasi wamewarudisha tena ndani, si ndio? Hilo limeisha. Sasa tunakuja kwa upande wenu. Kwa hiyo mechi ikiwa Zanzibar mchezi.
Tunaposema hatuchezi mechi kwa Zanzibar, narudia, hatumaanishi kwamba tunaidharau Zanzibar. Wala hatumaanishi kwamba Zanzibar sio Tanzania. Zanzibar ni nyumbani kwetu pia, na ndio maana tulienda kucheza nusu fainali na mla mwana Simba aliogoma.
Sawa.
Kinachotufanya tugome kwenda Zanzibar, capacity level ya mashabiki. Hii ni fainali.
Sasa mbona ueleweki Mandala unacheza mchezo?
Hatuchezi. Hatuwezi kucheza sisi. Hii hatuchezi international share. Hii hatuchezi ya kawaida, inaitwa hatuchezi international. Tunataka sisi mechi ije kucheza kwa Mkapa kulingana na capacity. Tunaposema hatuchezi sisi haturopoki, hatuchezi kisomi. Wala wanasema hawachezi kwa watu ambao hawajasoma. Sisi hatuchezi kisomi. Capacity ya uwanja ni ndogo. Hii mechi ina mahitaji makubwa, wananchi wengi wanataka wakashuhudie hii mechi. Kwa hiyo hawezi kutupeleka katika uwanja wa watu 15,000. Hatuidharau Zanzibar, ila hatuchezi kwa sababu uwanja ule ni mdogo. Hata Wazanzibari wenyewe hakubali sisi tukacheze kule.
Una uhakika?
Wazanzibari wenyewe hawezi kuunga mkono kwenye hili swala. Nakwambia tu. Kwa sababu kubwa kuto kucheza hii mechi, ule uwanja mdogo, hii mechi ni fainali. Wa Tanzania na wa Kenya, wa Uganda, Afrika Mashariki wengi wanataka washuhudie hii mechi. Kwa hiyo huwezi kupiga hii mechi katika ule uwanja mdogo. Zero capacity. Do you understand low capacity?
Yes, of course.
Yeah. Mkapa Benjamin high capacity. Tunasema level, yani level yake ni kubwa kuingiza mashabiki. Different na Amani Stadium low capacity. Hiyo kitaalamu.
Both team to score.
Eh?
Both team to score.
Okay, no problem, no problem.